Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Tunakukaribisha kama ni wa kwanza kujiunga kwenye chaneli hii. Tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare video hii kwa marafiki wengine. Mahali hapa tunajifunza kweli ya Kristo. Katika somo lililopita tuliona kuwa vitabu vya Injili Mathayo, Marko, Luka na Yohana pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume ni vitabu vilivyoandikwa kutokana na kile ambacho waandishi walikisikia au kukiona. Tunaweza tukasema eyewitness accounts. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Hapa Luka anazungumza, amejitafutia ushahidi kwa mambo aliyosikia au kuyaona, na anaandika. Kwa hiyo anaandika vitu ambavyo amevishuhudia na vingine amesikia. Kwa mfano, ukiangalia hapa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 39 hadi 42, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Tukaona kuwa kwenye hivi vitabu hakuna ufunuo wa kutosha wa Kristo. Ili kumwelewa Kristo kutoka kwenye hivi vitabu, imetupasa kuvitafsiri kupitia nyaraka za mitume. Leo tuangalie ujazo wa Roho Mtakatifu ulimaanisha nini? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, mahali hapo panasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Neno kujazwa ni neno la Kiyunani preto lenye maana ya kujaza, to fill, kujazwa, to be filled, au kutimiza, kutimizwa, fulfill au fulfilled. Kwa hiyo kila unapoona neno wakajazwa Roho Mtakatifu lilikuwa linamaanisha Roho Mtakatifu amejaa au ametimia au ametimizwa. Huu ndio ulikuwa mtazamo wa mwandishi kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu. Hili neno limetumika katika maeneo yafuatayo. Tukiliangalia neno kujazwa Roho Mtakatifu limetumika katika maeneo yafuatayo. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 10, maandiko yanasema, watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa mema, harusi ikajaa wageni. Hilo neno ikajaa ni neno pleto, ina maana mahali harusi ilipofanyika palijaa wageni, maana yake hakukuwa na nafasi iliyobaki. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 48, maandiko pia anasema, mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Neno akaijaza ni neno pleto, maana yake ile sifongo ilijaa siki, hakuna nafasi iliyobaki. Ukiangalia pia Luka sura ya kwanza mstari wa 23, ikawa siku ya huduma yake ilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hilo neno zilitimia ni neno pleto, maana yake siku zilikuwa zimekamilika, haijapungua na kuongezeka siku hata moja. Tuangalie maeneo ambayo limehusishwa neno Roho Mtakatifu.
Ukiangalia Luka sura ya kwanza mstari wa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Anasema atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Lakini kama umefuatilia masomo yaliyopita utagundua tulisema mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Hapa anasema Yohana atajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni. Yohana Mbatizaji alikuwa hajazaliwa mara ya pili, kwa hiyo alikuwa haiwezekani Roho kuwa ndani yake. Je, alijazwa Roho sehemu gani? Mwandishi anamaanisha nini anaposema Yohana atajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mamaye? Haya ndiyo baadhi ya maswali ambayo somo hili limelenga kuyajibu. Tunaendelea. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 41. Mahali hapo maandiko yanasema, Luka sura ya kwanza mstari wa 41. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kiruka ndani ya tumbo lake, Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, lakini Elizabeti naye alikuwa hajazaliwa mara ya pili, kwa hiyo haikuwezekana Roho Mtakatifu awe ndani yake. Anamaanisha nini kwamba naye alijazwa Roho Mtakatifu? Roho ilijaa wapi? Angalia mstari uliofuata unatupa jibu la hili swali. Ukisoma Luka hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 23, alafu ukasoma mstari wa 41 hadi 45, maandiko anasema, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto changu kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Anasema akapaza sauti kwa nguvu akasema. Noti hilo neno akasema ni muhimu sana katika kujua nafsi ya tafsiri ya kujazwa Roho Mtakatifu. Baada ya neno akasema, tunaona Elizabeth akitoa unabii kwa Mariamu. Kitendo cha Roho kudhihirika kupitia matamshi ya Elizabeth ndiko mwandishi anaita kujazwa Roho Mtakatifu. Elizabeth hakuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa hajazaliwa mara ya pili, lakini alisema neno la Mungu. Kule kusema neno la Mungu ndio kuliitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaendelea kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 67. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema. Anasema Zakaria akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akasema. Tunaona neno akatabiri na akasema. Zakaria naye alikuwa hana Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa hajazaliwa mara ya pili, lakini Roho Mtakatifu alidhihirika katika matamshi yake. Huko kudhihirika katika matamshi yake ndiko mwandishi anakuita kujazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma mistari inayoendelea, Luka sura ya kwanza mstari wa 67 hadi 79, mstari wa 68 hadi 79, inaeleza unabii aliotoa Zakaria. Kitendo cha kusema huo unabii kinaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Tukiendelea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Hawa wote tayari walikuwa na Roho Mtakatifu, kwani walikuwa wamesha amini, lakini Biblia inasema wakajazwa, wakaanza kusema. Kwa hiyo haina maana kwamba hawakuwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa hajakamilika, kwamba mpaka alipokamilika ndani yao ndio ameanza kusema. Kule kusema kwa lugha nyingine kama udhihirisho wa Roho Mtakatifu kupitia wao ndio kunaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Petro akijaa Roho Mtakatifu Akawaambia. Haina maana Petro alikuwa hajakamilika katika Roho Mtakatifu. Alikuwa amekamilika, kwani Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu kwa awamu. Lakini kitendo cha Roho Mtakatifu kudhihirika kumfanya Petro aseme neno la Mungu, mwandishi anakuita kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiangalia pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 hadi 31, kwenye mstari wa 31 panasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika patakatifu, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hawa ni watu ambao tayari walikuwa wameamini. Pia Biblia inasema walishajazwa kwenye sura ya pili, lakini hapo anasema tena wakajazwa Roho Mtakatifu. Tunarudi tena, haimaanishi kuwa walikuwa hawana Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu alikuwa hajatimia ndani yao mpaka hapo. Kitendo cha kunena kwa lugha kwa ujasiri ndio kinaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kwa makini utagundua hili neno kujazwa Roho Mtakatifu limetumiwa sana kwenye kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Hivi vitabu vyote viwili vimeandikwa na mtu mmoja ambaye ni Luka. Huu ndio ulikuwa mtazamo wa Luka kuhusu Roho Mtakatifu. Kwake kitendo chochote kilichohusisha na udhihirisho wa Roho Mtakatifu aliamini hakiwezekani kutokea isipokuwa Roho amejaa ndani ya mtu. Hii ndio sababu ametumia neno hili hata kwa watu ambao walikuwa hawana Roho Mtakatifu kabisa, lakini yeye alisema wamejaa. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni tafsiri ya kuwasilisha kunena kwa lugha au kutoa unabii na kufanya kitu kingine chochote kilichohusisha udhihirisho wa Roho Mtakatifu kupitia mtu. Haina maana kuwa Roho Mtakatifu anakuja kwa kipimo ndani ya mtu au alikuwa hajatimia mpaka siku ya kujazwa. Roho Mtakatifu aliingia ndani ya muamini siku aliyomwamini Kristo katika utimilifu wote. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Aliyemwamini Kristo hahitaji kutengeneza au kutarajia kwamba kuna siku atajazwa Roho Mtakatifu ili aweze kunena kwa lugha au kudhihirisha utendaji kazi wa karama za Roho Mtakatifu ndani yake. Hiyo siku haiji kutokea. Mwamini anaye Roho Mtakatifu ukamilifu wote. Anachotakiwa kufanya ni kumdhihirisha Roho Mtakatifu kupitia utendaji kazi wa karama zake. Watu wengi wakiona vile Roho Mtakatifu anajidhihirisha kupitia wewe, ndio Luka alikuwa akikuita kujazwa Roho Mtakatifu. Kuwa na ufahamu huu kwamba Roho Mtakatifu amejaa ndani yako. Usitarajie kwamba kuna siku moja atajaa zaidi ya alivyo leo ndani yako. Mtazamo wa Luka ulikuwa ule wa Agano la Kale kwamba Roho Mtakatifu anadhihirika kupitia mtu kwa ajili ya tukio fulani, likiisha anaondoka. Ndio maana alitumia neno kujazwa hata kwa wale watu ambao kabla alituambia walikuwa wamejazwa tayari. Kwa maana Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako milele hapungui wala haondoki. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 19, mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Yohana anamaanisha kwamba msaidizi ambaye tumepewa na Baba ambaye ni Roho Mtakatifu anakaa na sisi milele. Kwa hiyo hiyo kauli ya Yesu aliyosema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele, alimaanisha Roho Mtakatifu anakaa nasi milele. Somo lijalo tutaangalia tafsiri ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume. Itaendelea katika somo lijalo na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam. Wasiliana na Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658, na imesomwa nami Paul Mtunda wa huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane tena video itakayofuata. Asante sana na uwe na siku njema.